Maji ya bomba hapa atachangia maki mfereji, maji yote yanapita umumu, mabomba yote yanapita umumu, kwani yale mazingira tu ya kuzibwazibwa vyoo.
Mmoja kati ya wagonjwa 13 wa kipindupindu waliolazwa katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam akilalamika mazingira machafu yalivyomsababishia kupata ugonjwa huo. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu anatembelea kambi hii na kutoa agizo kwa halmashauri zote kuongeza kiwango cha faini kwa wanaotiririsha maji machafu.
Hapa kuna wagonjwa 13 ambao wamepokelewa Temeke, wagonjwa 18, Mwananyamala mgonjwa mmoja. Na wagonjwa hawa ukiangalia wanatoka katika maeneo hayo hayo. Tukiangalia kwa mfano kipindupindu wanatoka katika Michikichini, Bondeni, Vingunguti na Kariakoo. Tunaona wakati wa mvua ndio kunakuwa na huu mlipuko kwa sababu maji yale yanakuwa yanatiririshwa. Usipoweka adhabu kali watu watatiririsha tu maji machafu. Kwani 30,000 kitu gani? Si nitatiririsha afu natoa 30,000. Lakini hawa watu ambao wangepoteza maisha, tumemwona yule kaka anasema alikuwa amekuja hajitambui.
Waziri Ummy pia ametembelea eneo la Mchikichini ambalo ni miongoni mwa kata zenye wagonjwa wengi wa dengu na kueleza kuwa mpaka sasa Tanzania ina wagonjwa 2971 katika mikoa mitano.
Na wagonjwa hao, wagonjwa 2831 wamebainika kutoka mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Tanga, wagonjwa 19. Pwani nayo imeingiza, hatukuwa na Pwani, tulianza Dar es Salaam na Tanga. Kwa hiyo sasa hivi tuna wagonjwa 19 kutoka mkoa wa Pwani na mgonjwa mmoja kutoka Singida. Morogoro nayo imeingia katika orodha ya mikoa yenye wagonjwa wa homa ya dengue.
Pia amewataka wataalamu wa afya kuzingatia usahihi wa vipimo vya afya.
Tangu kuingia kwa mlipuko wa ugonjwa wa dengi, kumekuwa na dhana tofauti juu ya matumizi ya tiba za kienyeji ikiwemo matumizi ya majani ya mpapai kama tiba. Tunaye mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anafafanua hilo.
Nipende tu kusema kwamba wananchi wafuate maelekezo ya serikali ambayo tunayatoa kwamba mtu akiona dalili zozote ambazo zimeelezwa basi aende kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, kwa sababu hatuamini wala hakuna utafiti wa kisayansi ambao umekwisha kufanyika na kuthibitisha kwamba majani ya mipapai yana uwezo wa kutibu homa ya dengi.
Imeelezwa kuwa tangu kuingia kwa mlipuko wa ugonjwa wa dengi katika nchi ya Tanzania miaka kadhaa, kwa mwaka 2019 ndio mwaka ambao mlipuko wa ugonjwa huu umekuwa mkubwa zaidi, hususan katika mkoa wa Dar es Salaam. Kutoka katika eneo la Mchikichini jijini Dar es Salaam, Khalid Gangana, TBC.